So ladies and gentlemen, welcome to my channel. So sijui kama mnakumbuka ule msee mwenye a man who set up his own police station. Ile Cheboror Police Patrol Base. Sasa huyo msee si mlikataa a set up police station. Sasa hiyo the same same police station ameichange. Haitwi Cheboror Patrol Base. Inaitwa Cheboror Bar. Unaona? So ame interchange from the police business akaeka bar. Unaona? Haya, kuna two things hapo. Number one, ile ya kwanza, ile patrol base, alikuwa na motive mzuri. Unaona, yeye alikuwa amekaa chini akasema, ai, hii area kuna uhalifu sana sana. Nitastop aje hii uhalifu? Acha nifungue police station. Mimi nitagain kimfuko na pia residents watagain kiusalama. Unaona, as a good citizen of the country. Lakini sasa waka oh, sijui nini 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 nini, si wakafunga. So what is the motive behind the bar? Sasa yeye alikaa chini akasema, mimi niliwahi kuwa hero nikataka kusaidia hii area kwa usalama, lakini sasa serikali ikanipiga vita. Acha sasa nifungue bar, vijana wa hii area waharibike, wakunywe pombe, wajisahau, maendeleo, wizi iongezeke. Unanipata? So between hiyo police post na between bar, gani ndo alikuwa amefanya kitu fiti? So serikali inafaa ina consider vitu zingine. Maybe sometimes kama mtu amefungua certain business yenye mna consider illegal, huyo mtu msimchukulie hatua. Unaona, huyo mtu mnajaribu kukaa chini na yeye awaelezee, huyo ni mtu ambaye ako na idea hatari hatari, idea zake ni deadly ngori. So the bar is still operating right now and is doing well. Mission yake ina come true. Vijana wa hiyo area sasa ni kuharibika, kufinish, kumwalo nini hiyo area, usalama kidogo kidogo hivi inapungua. Direct opposite na mission yake ya kwanza ya kufungua police patrol base. Unaona? So mimi ningekuwa tuseme in government, alafu tushike watu kama hao ama wale watu tuseme wenye wako na makosa ngori ngori, let's say yule mwenye alihack Tanzania. Watu kama hao wanaleta karibu na serikali, kazi ambayo wanapewa ni kazi za maana sasa. Unaona? In case tuko na maadui, maybe siku hizi hata Somalia si maadui wetu. Sisi tunataka maadui wakubwa hivi kama nini, kama USA, China. Unaona? So in case tuko na maadui kama maybe USA, tunatumia watu wa kuhack. Kwa sababu mimi what I believe is if something is best in Africa, then it's best in the world, because Africa is the best continent. So if Kenya is best in Africa, Kenya is best in the world. Unanipata? So vita zote kama tumeshinda Afrika, basi tunashinda the world. Then bado nimeona post fulani hivi ya hii tu ni story by the way, haikufaa ikuwe kwa hii story. So nimeona story fulani ya Kenyans wamesema hiyo rangi ya green yenye inakuwaga kwa flag ya Tanzania ni yetu. Sasa wamehack page yao wakatoa hiyo rangi ya green. Sasa imebaki rangi ya white.